Karibisho yenu leo na pia kwa kuja kwa hii kongamano letu. Kama hamungekuja hata tufike, hatungeweza kuwa na mkutano kama huu. Asanteni kwa kuacha kazi zenu na kutungojea. Mimi si mgeni hapa Wajir, nakuja mara mingi na siku nyingi hata nakuja na lala. Leo ni siku ya kipekee, tumekuja wengi na tutaondoka, lakini hapa ni nyumbani. Nikiulizwa klani yangu nasema mimi ni OGADEN. Nikiulizwa nyumbani ni wapi nasema ni HABASWEYN. Hata kule bunge, wakati nilikuwa mbunge, siku hizo Wasomali walikuwa 16, walikuwa wakisema Wasomali ni 16 na MARTHA KARUA wa 17. Kwa hivyo mimi ni Mkenya na kila jamii iko kwa roho yangu. Chama yetu ya NARC Kenya, iko mtu aliuliza NARC ni nini? Ile wakati tuliangusha serikali ya KANU, Kibaki akaingia, tuliungana vyama vingi sana. Tukajiita National Rainbow Coalition, NARC, National Rainbow Coalition. Wakati mvutano iliingia kwa serikali, NARC ikaenda na mama mwenzangu Ngilu. Sasa sisi tukaandikisha chama ingine kwa hiyo jina, lakini kutofautisha tukaweka Kenya. Sasa tuko na NARC Kenya na mama mwenzangu naye ako na NARC. Umeona? Kwa hivyo hiyo jina inamaanisha ilikuwa ni muungano wa vyama vingi, na ndivyo tukatoa KANU, serikali ya Kibaki ikaingia. Lakini kwa sasa nafasi ya miezi miwili tatu tutabadilisha jina ya chama. Kwa kimombo inaitwa rebranding. Yeah, kujisafisha tuwe mpya tena. Kujiosha. Na ndio tutaweka jina ile hutaweza kuuliza na hiyo inamaanisha nini. Jina ambaye itakuzungumzia hii chama ni aina gani. Tunangojea tupatiwe idhini ndivyo tutangaze jina. Hata rangi tuwaweza badilisha, ukute tunavaa nguo mpya na jina ni mpya. Chama ya siasa kama iko watu hawaelewi, basi tutakuwa na mtu wa kutafsiri kwa kifupi. Lakini chama ya siasa huundwa itafute kupata ushukani. A party is formed to look for political power. Hakuna chama inaundwa iende ikatafute chama kama ye, ikatafute chama ingine. Coalition au muungano wa chama inakuja wakati wa uchaguzi, watu wakijipima na kuona nguvu haitoshi, wacha tuungane ndivyo tuweze kupata ushukani. Tumeelewa? Uchaguzi uliisha. Kwa sasa NARC Kenya imesimama peke yake. Kwanza tusajili watu, tutafute members, tuwe wengi, tujifanye rebranding. Hiyo nimesema kujiosha upya, kubadilisha jina na kila kitu, tuweze kuenea kwa kila pembe ya nchi, tukisema Mungu atulinde, safari hii tuchukue ushukani. Kama wakati utafika tuone tu ingefaa tuchukue wenzetu, tutatafutana hiyo wakati. Lakini sasa tukitafutana sana ni kuzuia nafasi ya kujieneza na nafasi ya kukua. Na nimefurahishwa sana na mheshimiwa wa Mandera, minority leader. Umeona tayari ameanza kazi, amekuja na mwenzake. Kwa hivyo tayari umeanza kueneza chama. Hiyo ndio tunataka, kila mtu atafute mwenzake. Lakini kwanza nikuambie NARC Kenya husimamia nini? NARC Kenya ni chama ambayo sana sana Inatafuta haki ya kila mtu, lakini inatilia maanani zaidi haki ya mnyonge. Sababu mnyonge hata kwa jamii, yule mtoto mdogo, yule mnyonge kwa jamii ndio mnavuruta na kuinua afikie hali ya wenzake. NARC Kenya inafuata katiba yetu ya Kenya, na kipengele ya 10 inasema nchi iwe na uwazi, transparency, iwe na accountability, wajibikaji. Mambo yote kama pesa ya umma na mali ya umma itumike kwa mambo ya kuinua mwananchi, na isiwe ni ya wale wako kwa uongozi kutumia kujiweka vyema na kujitajirisha.